Jahazi TV.
Ndugu zangu wana Kiwani, mpo? Mmemuona mwakilishi na mbunge? Ndugu mgeni rasmi, kuna watu nilimsikia, kuna mtu mmoja alisema Hemedi anajipendekeza, lakini mimi nataka nimwambie Hemedi Kiwani ndio kwao na wana Kiwani wanampenda na Chama cha Mapinduzi kinampenda, na ndio maana kikampa heshima ya pekee kwamba yeye ndio pekee achukue fomu kugombea jimbo hili kwa nafasi ya uwakilishi. Wanakiwani, msisikilize maneno. Nimesimama hapa kukwambieni wanakiwani, msisikilize maneno ya mtu ambaye hana uchungu wala kuthamini watu wake. Mheshimiwa Hemedi katika jimbo la Kiwani ameyafanya mengi. Mimi leo wakati nimeanza barabara mpaka nimefika hapa, mpaka nimesinzia, sikuwa naamini kwamba barabara hii inayopita ni ile ambayo naikumbuka mimi miaka iliyopita. Mambo mengi ameyafanya katika jimbo hili kwa sababu hapa ni kwao. Lakini yule ambaye anathubutu kusema kwamba Hemedi anajipendekeza, yeye tumuulize kwao kafanya nini? Mimi nilikuweko Pandani juzi, nimekwenda na nimezunguka maeneo yote, nikauliza yule mwenye mdomo mrefu ambaye saa zote kwa kimbele mbele kama mfuko wa shati, hebu niambieni nini kafanya hapa? Hajafanya kitu. Nikaambia naomba nionesheni hata kama kile choo cha kujisaidia wananchi wake. Hakuna alichokifanya. Lakini chengine, Mheshimiwa Hemedi ana upendo na umoja na mshikamano kuanzia katika familia yake mpaka katika jamii mpaka katika serikali. Yeye sifa hizo hana. Yeye sifa hizo hana. Na tuna ushahidi wa kutosha, hata ndugu zake baba mmoja mama mmoja haongei nao. Lakini la mwisho niseme kwamba huyu ambaye anasema anataka kuinusuru Zanzibar, mimi nataka nimwambie kwamba nusura ya Zanzibar kwanza iko kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia nusura hii Mwenyezi Mungu kaikabidhi katika mikono ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wake wote. Tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, tuendelee tukakipigie kura Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya maendeleo yetu.
Jahazi TV.